Siku chache baada ya video ya raia wa kigeni kusambaa mitandaoni kutoka Pakistan, serikali imejitokeza na kuweka wazi kuwa ni raia wa asilia ya Pakistan ambao wako katika safari ya kuelekea nchi ya Uarabuni, Saudi Arabia, kupitia Kenya.
So today at around 9 p.m., the government, or rather the police, they were sent here. So they came for a crackdown. They asked for the manager. I showed up and they said that they're here to conduct a crackdown on the guests. They're here to take all our Pakistani guests who've been staying with us. And so the first question that I asked, like, what is the crackdown about? And they said it is a government directive.
Huku wakionekana kuwa salama, idadi ya wanaoingia nchini Kenya imetiliwa shaka na serikali. Na hii leo serikali kupitia ofisi ya ulinzi wa ndani, kupitia barua iliyotumwa katika vyombo vya habari na kutiwa saini na Katibu Mkuu Karanja Kibicho, itoa amri kuwa raia wote wa asilia ya Kipakistani kuchunguzwa mara moja. Amri ambayo ilianza mara moja kutekelezwa na idara ya polisi pamoja na ile ya uhamiaji. Nilikita kambi katika eneo la Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado, kushuhudia namna amri hii ilivyoendeshwa. Hapa nikapata fursa ya kupenyeza na kushuhudia kinachoendelea. Ila askari walikuwa ngangari na chini ya masharti ya kutozungumza na yeyote. Katika hoteli hii raia wa Pakistani wamekuwa hapa kwa muda sasa, muda wa mwezi mmoja. Biashara hapa ilikuwa imeanza kunoga kwa hoteli hii, ila sasa hilo litasalia katika kaburi la sahau.
We are here to discuss about what just happened, the crackdown of the government on our Pakistani guests. Yeah, so today at around 9 p.m., the government, or rather the police, they were sent here. So they came for a crackdown. They asked for the manager. I showed up and they said that they're here to conduct a crackdown on the guests. They're here to take all our Pakistani guests who've been staying with us. And so the first question that I asked, like, what is the crackdown about? And they said it is a government directive.
Ni operesheni ambayo ilianza mwendo wa saa 3 na kukamilika mwendo wa saa 5 unusu. Raia wa Pakistan takriban 79 wakionekana kuwa na wasiwasi usiku huu, wasijue wanakokwenda, ila kulingana na serikali wanapelekwa sehemu maalum iliyotengwa na serikali.
Kwamba wanasepa.
Kenya National TV.
Aha. You have something to say?
Yes.
What do you have to say?
We are humiliated by Kenyan government right now.
So,
This is not fair. This is very bad what we have right now.
See what time is it now?
They come at 9, they take us, they ask us to take our bags and go at 7th floor. After this, maybe after 2 or 3 hours, they are taking us to the hotel. And this is not fair. This is the time. What do you think?
The government has given an order. What is your
Yeah, this
I
take on that?
is an order, but there must be something.
respect your government. I respect your government.
There must be a proper way. Inform the hotel. At least inform people in time. After this, make proper list and let us go in a proper way. Some people scared. You know, some people, they go under the beds when they see the police. I am telling you, this is reality. And hotel management was not seen at the spot.
But you've not been humiliated, right? All right.
Yes, we are humiliated.
Okay. Hayo ni baadhi.
Mmoja baada ya mwingine wakaingia katika magari ya polisi yaliyokuwa yameegeshwa tayari kutekeleza amri ya Kibicho. Ila raia hawa wakawa na lalama kwa serikali.
You wanna say something?
Yes, you see social distancing.
Sorry?
This is social distancing. Everybody follow the SOPs.
I want to say this is proper system. Regularly, I mean, see, there is corona, where is corona? Everybody, nobody follow the SOPs or anything. What is this?
So what's your comment on that?
I don't. I just want to say this is not good fair. This is not fair for us. See, how we sit there. This is you think this is social distance? This is not social distance.
Walikuwa bado hawajapata chajio, wengi wao wakimkimbilia meneja wa hoteli hii kuwawezesha kuweza kupata angalau chakula.
Government first, then eat later.
Three chicken. 3,000.
Go there, raise hand, say no eat. Yes, then government say
give me key kitchen room.
Chakula yote
Ah, brother, give me key kitchen room.
No it there. We want
packing you.
Government say give, give.
Government
Now government finish, then advice.
Manga ورته ویل یار سم ودی کړ منګه ورته کانی
او हमने बनाया।
बोलो ना, मैं तो पश्तो नहीं हूँ।
अभी अपने साथ में लेके जाता हूँ ना, अभी बनाया। उर्दू है यार, उर्दू की क्या बोलता हूँ मैं। हमने बनाया उधर सब कुछ रेडी किया, अभी अपने साथ लेके जाता हूँ।
जो किचन ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਉਹ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਲੈ ਲਿਓ ਤੁਸੀਂ।
उसने पहले कहा
Kitchen, give me kitchen.
इस साहब ने कहा है, इसने कहा है।
Problem, let me address that problem.
Packing, You
What we do? Pack, bring. Yes, pack, bring. Kitchen, no chef.
Okay, Tomorrow I am back.
Room, no people. Not tomorrow, today. Give you go chicken.
Tomorrow I am back to.
बड़ा खान तो तुम कर खान चला।
Wako na njaa?
No, government say go one place. Government say go sleep one place. Go sleep government place.
Wengi wao hawajui Kiswahili wala Kiingereza, wanamtegemea mmoja wao kuwasiliana nao ambaye anacheza nafasi ya mkalimani.
Well, we had 78 guests in total, and all of them, there's some who are checking out tomorrow, very early in the morning, with the morning flight. So they are supposed to leave the hotel at around 8, and before they leave, they also have to get their PCR tests, which is the COVID test. So I'm actually worried about them and how they will travel, because without that and the transport organized and everything organized, even from the hotel perspective, because we're the ones who are organizing, especially for transport and accommodation, we had to clear them. But now where they've been taken, I'm not so sure if that will happen or if they'll be able to travel tomorrow, or if their flights will be delayed or cancelled.
Kufikia sasa idadi ya raia wa Kipakistani 22,094 wameingia nchini Kenya kati ya mwezi Juni na Septemba mwaka huu kwa madhumuni ya kusafiri kuelekea Saudi Arabia. Kati yao raia 8,686 ndio wameweza kusafiri baada ya kuishi nchini Kenya kwa wiki mbili.
And so I told them, okay, fine, if that is the case, then there is a procedure to be followed. There are protocols, because we are a hotel facility, we have services, and guests are enjoying these services. So even for them to check them out, we also have our own checkout procedures. For example, who would cater for the bills that are still pending. And even with the checkout process, we also had to hand over the keys and everything else, because we have to clear you as a guest before checkout.
Operesheni hii itaendelea kwa muda mpaka pale serikali itakaporidhika kuwa hali ya hatari ya maambukizi ya tandavu ya COVID-19 haipo tena nchini Kenya.
So that due process was not followed. And we had to assemble our guests, all of them, in our conference hall. And so they asked for their passports. And the idea was for them to explain to our Pakistani guests who are not speaking English, of course, some of them, a few, to get, one of them who speaks English.
And translate what they're actually saying before they took them. They said that they're taking them to a government facility because I asked for this question, like, where are you taking these guests to? And they said we're taking them to a government facility. So, and that operation has been conducted.
Hii ni baada ya Wizara ya Masuala ya Kigeni kubatilisha makubaliano ya kuingiza raia wa kigeni wa Kipakistani nchini Kenya.
Naam, ni mida ya saa 5 usiku na baada ya amri ya serikali kuweza kuhakikisha kwamba wageni ambao wanatokea majengo ama nchi ya Pakistan wameweza kuangaliwa vyeti, iwapo vyeti hivi ni vya halali na kama wako ndani ya nchi kinyume na sheria ama wako ndani ya nchi kisheria. Niko katika hoteli moja ambayo sasa kufikia sasa hoteli hii ilikuwa imeweza kuwaweka wageni hawa, na usiku huu wameweza kutolewa katika eneo hili na kupelekwa katika maeneo ambayo majengo ya serikali na ambayo serikali inasema kwamba inawapeleka katika majengo ya serikali. Swali ni je, iwapo Mpakistan atapatikana bila stakabadhi halisi nchini Kenya, anafanyiwa nini? Nikiripotia Straight News kutoka eneo la Ongata Rongai, mimi ni Ode Francis.